Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea habari hii ni kutokana na yale ambayo yalizungumzwa na jeshi la polisi ili kuimarisha ulinzi hapa nchini. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, hususan swala la kuandikishwa kwa watu kwa ajili ya kupiga kura. Uchaguzi wa serikali za mitaa tunatarajia ufanyike Novemba 27 mwaka huu, lakini pia kuna uchaguzi mkuu ambao tunatarajia ufanyike mwaka 2025. Bado zoezi la uandikishaji wapiga kura linafanyika ambao tunatarajia liishe tarehe 20 ambao ni siku ya leo. Bado watu wanazidi kuandikishwa katika vituo mbalimbali, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinajitokeza. Kuna baadhi ya watu wanaoainisha makosa ambayo yanajitokeza katika vituo vya kuandikishwa kwa wapiga kura. Jeshi la polisi nchini Tanzania limeamua kuendana na kasi ya kidunia kwa ajili ya kuboresha ufuatiliaji wa matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanajitokeza hapa nchini Tanzania. Kamishna wa jeshi la polisi kitengo cha upelelezi CP Hiki ametoa taarifa hizi katika ukurasa wa Instagram, ambapo tumepata taarifa hizi kutoka kwa mwanahabari wetu Lovi Akili ambaye ametembelea katika kurasa hizo na kupata yale ambayo yalizungumzwa na kamishina huyo. Naomba tusikilize taarifa hizo ili tuweze kupata taarifa kamili.
Wakuu wa upelelezi wa wilaya na vikosi nchini wametakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia matumizi ya uchunguzi wa kisayansi kwenye upelelezi wa kesi ili kuendana na kasi ya kidunia katika matumizi ya teknolojia. Hayo yameelezwa na Kamishna wa Polisi wa uchunguzi wa kisayansi CP Shabani Hiki wakati akifungua kikao kazi cha wakuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya na vikosi nchini kinachofanyika jijini Dodoma. CP Hiki amesema kuwa kwa dunia ya leo hawezi kutenganisha upelelezi wa makosa ya jinai na sayansi na teknolojia kutokana na namna wahalifu wanavyotekeleza vitendo vya kihalifu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai CP Ramadhani Kingai amesisitiza wakuu hao wa upelelezi wa wilaya na vikosi kuzingatia maadili, nidhamu, haki na weledi katika kutekeleza majukumu yao ili kutatua kero za kihalifu katika jamii.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mzawa Media, hizo ni taarifa kutoka kwa kamishina wa jeshi la polisi ambazo zimeletwa na mwanahabari wetu Rovi Akili. Tunaomba uzidi kutufuatilia kwa taarifa zingine zaidi ambazo zinakuwa zina trend na kumake headline hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, hususan kwa taarifa za michezo na burudani pamoja na mambo mengine ya kisiasa.